Kutoka mwanzo, watu wawili waishi pamoja. Unakumbuka mpango wa Mungu kutoka mwanzo, watu wawili waishi pamoja. Mungu alimuumba Adamu, aliona hajakamilika, akampatia mwenzi wa kufanana naye. Mungu alimuumba Adamu, aliona hajakamilika, akampatia mwenzi wa kufanana naye. Mungu aliumba wasitenganishwe milele milele, hadi kifo kiwatenganishe. Mungu aliumba wasitenganishwe milele milele, hadi kifo kiwatenganishe. Japo matatizo mengi, ndugu yangu vumilia, uvikumbuke viapo vya ndoa. Japo matatizo mengi, ndugu yangu vumilia, uvikumbuke viapo vya ndoa. Na tukumbukeni wote ile ndoa yake Hosea na ule uvumilivu msingi wa ndoa. Na tukumbukeni wote ile ndoa yake Hosea na ule uvumilivu msingi wa ndoa. Mungu aliumba wasitenganishwe milele milele, hadi kifo kiwatenganishe. Mungu aliumba wasitenganishwe milele milele, hadi kifo kiwatenganishe. Mungu aliumba wasitenganishwe milele milele, hadi kifo kiwatenganishe. Unakumbuka mpango wa Mungu kutoka mwanzo, watu wawili waishi pamoja. Unakumbuka mpango wa Mungu kutoka mwanzo, watu wawili waishi pamoja. Mungu alimuumba Adamu, aliona hajakamilika, akampatia mwenzi wa kufanana naye. Mungu alimuumba Adamu, aliona hajakamilika, akampatia mwenzi wa kufanana naye. Mungu aliumba wasitenganishwe milele milele, hadi kifo kiwatenganishe. Mungu aliumba wasitenganishwe milele milele, hadi kifo kiwatenganishe. Japo matatizo mengi. Ndugu.
Anakuja pale akiwa anaongozwa na baba yake, anaongozwa na mama yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaomshikilia huyo binti ndio wazazi walioleta huyo mtoto duniani, ndio wazaa chema kabisa. Hebu tuwapungie mkono mchana wetu wa leo. Wabarikiwe sana, wabarikiwe sana.
Lakini pia tafadhali wapiga picha, kuna watu maalum wamewekwa kwa ajili ya tukio, naomba mwapatie nafasi wanapokuwa wanachukua tukio hili maalum.
Haleluya.
Unaweza ukakaa sehemu ambayo unaweza ukachukua picha yako vizuri, lakini kuna watu wako maalum kwa ajili ya kuchukua tukio hili la kumbukumbu. Kwa hiyo tafadhali sana, unaweza ukatafuta nafasi nzuri zaidi kwa ajili ya kuchukua tukio.
Na hii inaleta faraja ya pekee sana. Hii ni jambo la pekee sana. Joshua jamani, anasogea mbele ya mke wake, anasogea mbele ya mke wake. Baba na mama wamemshika binti. Na sasa niseme hivi, ni wasihi, wakati bwana harusi na binti harusi wanakutana, tukae kwa viti vyetu jamani. Elizabeth Mazara siku ya leo. Niombe utulivu, niombe utulivu basi wakati wanakutana.
Tunashukuru sana.
Anafunua shela yake kuhakikisha kama ndiyo yeye au sio, maana anaweza akadanganywa, lakini basi kumbe sio.
MC, usifunue kwanza tafadhali, tafadhali. Muziki punguza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo walipo na hapo hapo mlipo mliosimama ni vizuri kwa sababu ya heshima ya jambo hili, na tunaanza ibada hapo hapo walipo. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji unisaidie kuangalia, sijui yule akina Jikuna yule pale. Kuna mtu yeyote? Kama hayupo, basi tunyamaze milele, ukizingatia kwamba tangazo limekuwepo kwa muda wa siku 21. Bwana harusi na bibi harusi, naomba mjibu haya maneno kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za wanadamu zitafunuliwa. Kama kuna moja kati yenu, bwana harusi, kama una sababu yoyote kwamba mchungaji, nataka kugairi, maana hii ndoa naona ni takatifu tena ina uzito mkubwa hivi, nataka kugairi. Na bibi harusi naye hivyo hivyo anasema nataka kugairi mchungaji. Kama mmoja wenu ana sababu yoyote ya kutaka kugairi aseme sasa. Bwana harusi, una sababu yoyote?
Sina sababu yoyote.
Bibi harusi, una sababu yoyote?
Hapana.
Tasema maneno, nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote.
sijui pingamizi lolote.
Mimi fulani bin fulani, Joshua fulani,
Mimi Joshua Julius Musimu
nisiunganishwe kwa ndoa na fulani bin fulani.
nisiunganishwe kwa ndoa na Elizabeth Yeremia Mazara.
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
mimi fulani bin fulani
mimi Elizabeth Jeremia Mazara
na kutoa wewe fulani bin fulani
nakutwaa wewe Joshua Julius Musimu
ili kuunganishwa katika ndoa na Joshua fulani.
ili kuunganishwa katika ndoa na Joshua Julius Musimu.
Haleluya. Je, bwana harusi, je, unamkubali mwanamke huyu, unamkubali awe mke wako halali kwa ndoa
Ndiyo, nakubali.
na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na neno la Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda?
Ndiyo, nakubali, nitampenda.
Utamtunza
Ndiyo, nakubali, nitamtunza.
katika ugonjwa na katika afya?
Ndiyo, nakubali.
Akikatika mguu hautamkimbia?
Sitamkimbia, nitampenda milele zote.
Je, unamkubali Joshua kuwa mume wako halali kwa ndoa?
Ndiyo, namkubali.
Je, utakaa naye siku zote mtakazoishi ninyi wawili
Ndiyo, nitaishi naye.
kama maandiko matakatifu yanavyosema?
Ndiyo, nakubali.
Je, utamfariji?
Ndiyo, nitamfariji.
Utamheshimu?
Nitamheshimu pia.
Utamtunza katika ugonjwa na katika afya?
Nitamtunza pia. Katika hali zote.
Akifirisika hutakimbia?
Hapana, sitamkimbia.
Haleluya. Ni nani anayemtoa binti huyu aolewe na Jeremia na Joshua? Wasiposema Bwana, unarudi mikono mitupu.
Na mimi Jeremia Mazara namtoa binti yangu Elizabeth Jeremia Mazara kuwa mke halali wa Joshua Msimu. Asante.
Haleluya. Joshua, usingesikia maneno hayo ungerudi mikono mitupu. Lakini amesema. Sasa utamfunua shela wewe mwenyewe, halafu thibitishe kama ni mwenyewe au amekupatia asiye mwenyewe. Ni mwenyewe. Halafu utampatia zawadi ya ua ulilokuwa umemletea. Unatakiwa uendelee kupiga magoti hivyo hivyo siku zote ili ua shika ua. Haya, umepewa mchana huu wa saa 8, si wakati wa giza. Sasa wengine wote sasa hivi hata kama ni kurudi tunaweza tukaenda, maana tulichokuwa tunasubiri ni apewe. Kwa hiyo na mimi hata sitakuwa na muda wa kupoteza sana hapa, maana ameshapewa. Nitakuwa tu na ombi, alafu tutakuwa tunaenda kupata chakula. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Huenda pia wapo wa mama mdogo, asalamu alaikum. Matukio kama haya yanakusanya watu wote, na ili mradi ni salamu, basi tunazitumia zote. Karibuni sana.
Bwana Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi, nyumba salama, nyumba salama, furaha nyingi.
Tuwe macho tuombe. Tunapoelekea kuhitimisha huduma hii, tunaomba uwepo wako uendelee kutawala mahali hapa.
Mtangulizeni Mungu katika mipango
Nataka kuwa na wazo hili. Usipomwalika Yesu katika ndoa yako, matatizo, changamoto zitakapotokea utafanyaje? Hiyo ndio tafakari yetu. Usipomwalika Yesu kwenye ndoa yako, changamoto au matatizo yatakapojitokeza utafanyaje? Leo hii kama kuna taasisi iliyo na changamoto nyingi ni taasisi ya nini? Taasisi ya ndoa ina changamoto nyingi. Halafu Mungu huwa hataki kuingilia katikati. Yeye amejitangaza tangu mwanzo, anasema ni Alfa na Omega. Yeye ni Alfa na nini? Na Omega. Maana yake ni mwanzo. Herufi hii ya Alfa kwa Kiyunani maana yake ni ya kwanza, ni sawa na A. Omega ni ya mwisho, sawa na Z. Kwa hiyo Mungu anasema yeye ni wa kwanza na namna gani? Kwa maana kwamba yeye anataka asiingilie katikati, anataka kuanza tangia mwanzo. Na ndiyo maana sasa hawa vijana leo Joshua na Bi Elizabeth wameona waanze safari yao na nani? Waanze na Mungu. Waanze na aliye Alfa na Omega wa maisha yao. Wengine huwa wanakuta tu wameshaanza hayo maisha bila kumwalika ambaye ndiye muasisi wa ndoa, na hivyo kutana na changamoto nyingi. Hiyo inashuka hapo hiyo. Kwa hiyo leo hii bado kuna watu wanagawa watu katika makundi makundi wanapowaalika. Hata wakati huu wa Yesu, hali hii ya kuwagawa watu katika makundi makundi pia ilikuwepo hivyo hivyo. Na kwa namna ya pekee sana Yesu naye alialikwa, lakini alialikwa akiwa hana chochote cha kutoa. Walimwalika kama mtu aliye daraja la chini. Walimwalika kama mtu aliye daraja la namna gani? Kwanza hajulikani, amewahi kufanya nini, hakuna anayejua. Kwa hiyo naye akawa amealikwa kwenye ile harusi. Kwa hiyo ile kutengeneza magrupu na kadi hizi na isomeke hivi isomeke hivi, jambo hili lilikuwepo tangu za nyakati za nyuma. Na unakuta ndoa moja ina gharama ya milioni 10, milioni hata 10 na halafu watu wanafurahi, wanafurahi. Baada ya siku mbili tatu unasikia ile ndoa imeshavunjika. Niliwahi kushuhudia ndoa ya milioni 7, bajeti ya milioni 7, lakini walikaa mwezi mmoja, ndoa ikafanya nini? Sasa ina maana gani kutumia gharama kubwa halafu unakaa mwezi mmoja? Niliwahi kuona ndoa nyingine ilikuwa nayo ina gharama kubwa, walitengeneza kadi alafu bajeti yake ikawa ni kubwa. Unajua hiyo yenyewe ilidumu kwa muda wa wiki moja basi. Alafu yule bibi harusi akaja akasema, mchungaji, ile ndoa yangu imeharibika. Alikuwa mahali fulani huko kaskazini. Yeye tulikuwa na mahusiano fulani ya karibu kwenye familia. Kwa hiyo usipomwalika Yesu, changamoto zikitokea utafanyaje katika ndoa yako? Joshua ameamua kumwalika Yesu kwamba Yesu aweze kuanza naye katika safari yao ya wawili ili Yesu aendelee kuiongoza. Sasa Biblia inasema na siku ya tatu. Kwa nini siku ya tatu isiwe siku ya 4 au siku ya 7? Siku ya tatu imetoka wapi? Siku ya tatu hii inayoelezwa hapa ni mara tu baada ya Yesu kuwa ametoka kumuita Nathaniel aweze kumfuata. Kwa toka amemwita Nathaniel, ikapita siku ya kwanza, ya pili na hatimaye siku ya ngapi? Siku ya tatu. Na hii siku ya tatu ndipo sasa Yesu anakutana na hii mwaliko wa kuhudhuria kwenye hii harusi. Ukisoma katika Yohana 1 mstari wa 44, 45 hadi 51 utakuta na ametoka kumwita Nathaniel Sasa anaenda kukutana na tukio hili. Na utaona ilikuwa ni siku ile ambayo Yesu amekutana na hiyo harusi katika kitabu pia cha Yohana 1 mstari wa 19, wa 29, wa 35 na ule wa 43. Kwa alikuwa pale kwenye ratiba za uungu. Alikuwa anatii mapenzi ya baba yake, maana angeweza kuendelea na mambo mengine, lakini kwa sababu anapaswa kutimiza mapenzi ya baba yake, alitii mapenzi yake. Utamaduni wa Kiyahudi, binti alitakiwa kuolewa siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano ndio angefanya zoezi kama ile. Na yule ambaye ni mjane amefiwa na mume wake alitakiwa angeoa siku ile, siku ya Alhamisi. Kwa walikuwa na taratibu hizo. Lakini hapa Yesu alienda kinyume na taratibu za Kiyahudi. Haikuwa hivyo. Ametoka kumwita Nathaniel, ndipo siku ya tatu ikawa ni siku aliyoweza. Yesu anaonekana kama mgeni kwenye ile harusi. Mstari wa kwanza na wa pili anasema, na Yesu alialikwa pamoja na wanafunzi wake. Kwa nini pamoja na wanafunzi wake? Wanafunzi walikuwa wanafahamika zaidi kuliko Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu alialikwa ili ile ugeni wake uwe na uzito, kwa sababu wanafunzi wanamfahamu, wanafahamika zaidi. Alikubali mwaliko katika mambo ya kijamii, na hivyo Yesu akashiriki mambo ya kijamii. Aliingia kwenye maisha ya kawaida kabisa katika jamii, hakujitenga mbali. Jambo la pili, Yesu anaonekana hapa kama mtoto. Alionekana hapa kama mtoto. Mstari ule wa 3 na ule wa 5. Kama mtoto anaonekana hapa Yesu kama mtoto, anasema, mama, tuna nini mimi na wewe? Muda wangu bado haujafanya nini? Haujatimia. Kwa hiyo anaonekana kwenye tukio hili kama mtoto, maana ni tukio la kijamii. Yesu anaonekana tena katika jambo la tatu. Anaonekana kama mgeni wa pekee aliyealikwa na kuonekana kama mgeni. Mzee yule anaitika na anaenda, mama umeniita? Mama anasema hivi, nimekohoa tu mzee. Ah, nilifikiri unaniita. Sasa nikaona mara ya kwanza, nikaona mara ya pili, nikaona mara ya tatu. Siku moja nikamuuliza, usiende hata kwa baba yako kama hujamueleza Yesu, usiende. Yaani hata kwa mchungaji, pambana kumweleza Yesu kwanza. Bibi harusi, pambana kumweleza nani peke yake? Mweleze Yesu. Mwambie Yesu ndiye uliyeanzisha ndoa na sisi tumefuata njia yako. Changamoto imeshafika, tufanyie mlango wa kutokea. Kama tulivyoona watu wanamachi hapa taratibu hapa wanakuja hapa. Yesu anatamani siku moja ndoa nyingi zimachi kwenye ufalme wa mbinguni. Tumweleze Yesu, maana ndiye pekee anayejua changamoto hizi zote. Sasa bwana harusi, mimi nasema maneno haya lakini Roho wa Mungu anaweza kuyakuza zaidi katika mioyo yetu na mkaichukua. Nampendekeza Yesu, mmeanza naye, ni Alfa wa ndoa, ni Omega wa ndoa atakapoziingiza katika ufalme wa mbinguni. Mara baada ya kusema haya machache, ni ombe msimame bwana harusi na bibi harusi. Halafu mtasema maneno haya machache. Bwana harusi, naomba useme haya. Na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie Ya kwamba
washuhudie ya kwamba
mimi Joshua fulani
mimi Joshua Julius Musimu
na kutoa wewe,
na kutoa wewe
nani mtaje huyo,
Elizabeth Mazala
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe
niwe nawe
na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
na kuambatana nao tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende nikutunze
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu. Huyo hapo ndio mpatie, huyo hapo, huyo hapo, mgeukie huyo hapo. Na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu. Kama utamkumbatia na kumbusu na ukafanya hivyo,
Na katika hali ya mambo hayo yote ninakupa hali yangu, ahadi yangu.
ahadi yangu. Lakini huyo hapo ndio mueleze na kuwa unayempa ahadi yako. Haleluya. Na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudia kwamba mimi Elizabeth Mazala
washuhudie ya kwamba mimi Elizabeth Jeremia Mazala
na kutoa wewe Joshua
nakutoa wewe Joshua Julius Musimu
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Huyo hapo umpatie huyo. Shuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake. Mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Tanzania kuwa wamekuwa mume na mke. Kwa hiyo wazazi wa pande zote mbili, naomba msiingilie ndoa hii. Wazazi wa pande zote mbili msiingilie ndoa hii. Mara nyingi upande wa bwana harusi huwa wanatamani waone mwezi huo huo bibi harusi anaanza kutapika tapika, kwamba sasa angalau sasa amekuwa mjamzito. Kuna kitu kinaitwa honeymoon. Wengine honeymoon yao ni mwaka mzima, wengine honeymoon yao ni miaka miwili, wengine hata mitatu, wanaendelea kufahamiana. Kwa hiyo mnalopaswa kulifanya ni kuwaombea baraka. Haleluya. Kwamba Mungu tu awabariki watoto wetu ili Mungu aweze kuwabariki kwa kadiri ya mapenzi yake. Na wale wa bibi harusi, akija huyu bibi harusi kwenu, kule unajua yule mume wangu yule, sasa mwenzangu, yani tunakula tu nani, tunakula nani figiri siku zote tu. Yaani akibadilisha ni cabbage. Anakumbuka nyama na nini kule kwa wazazi wake. Wazazi akija, wazazi wa bibi harusi akija, kama mnampatia ushauri, msimwambie nenda kafanye hivi. Mwambieni hivi, nenda uweke mezani, mjadili na mwenzako. Haleluya. Maana mtakapompatia sheria ya kuja kuiongoza nyumba hii, huyu jamaa hatakubali. Maana imeonekana miongoni mwa wanaosababisha ndoa zinavunjika ni wakwe. Na ndoa leo duniani hapa zinazovunjika Ni 75% ya ndoa zote zinazonusurika nusurika ni hiyo 25%. Si tunaona jinsi ilivyo kubwa? 75 zinavunjika, halafu 25 zinabaki zinanusurika, angalau siku zipo. Ili tufanye ndoa ya watoto wetu iwe salama, tusiwapendekezee cha kuja kufanya. Kama una wazo zuri, uwaambie wakalijadili, alafu lilete matumaini yaliyo chanya. Waombeeni baraka, msiwapatie kwamba kafanye hivi kwenye nyumba yako. Hata wazazi wa huyu bwana harusi, ukiona hawa wanaanza kupendekeza vitu, ujue mambo yako yanaenda vibaya. Maana wao nao wana sheria zao kwenye nyumba zao, na ninyi mnakuwa na sheria zenu. Kama ulipokuwa na hawa wazee ulikuwa unaamka saa 11 kwenye maombi, wewe sasa utakuwa na sheria yenu, mtaelewana. Alafu wakiona anaamka tofauti na mnavyo, alafu wewe huyu mwanamke kafanya hivi, ujue hali ya hewa inaanza kubadilika. Chukueni, yachekecheni, uyalete mezani, alafu baba atainuliwa. Bwana atubariki kwa jina la Yesu, amen.
Tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, lakini kwa sababu tu ya tukio la leo akawe na mianzo mipya, akawe ni wa kike wa kiume aliye mwaminifu, aendelee kutukuza wewe. Siku moja muda kama huu mahali fulani.
Hawawezi kuanza maisha ya unyumba wao wenyewe, maana wamegundua hawawezi. Wakaona ni bora waje miguuni pako ili waanze safari ya maisha ya mume na mke. Endelea kuwabariki wazee wa kanisa ili waendelee kuwalea vijana na wa kiume na wa kike. Wanapofikia hatua hii, jina lako linainuliwa na utukufu ukaendelee kuinuliwa.
Ndoa ni furaha kwa watu wawili waliokubali kuwa mwili mmoja. Leo wameamua kushinda ujana. Mungu wetu atukuzwe. Mungu wetu atukuzwe. Nyumba yenu ikawe mbingu ndogo, wageni waingiapo, hata pale watokapo, wamuone Yesu. Nyumba yenu ikawe mbingu ndogo, wageni waingiapo, hata pale watokapo, wamuone Yesu. Tunawaombea baraka za Mungu, Yesu atawale nyumba yenu. Tunawaombea baraka za Mungu, Yesu atawale nyumba yenu. Ndoa ni darasa lisilo na mwisho, karibu ishivyo